22, Mwanzo 22, kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa kwanza na wa pili tu
Tasoma Mwanzo 22 mstari wa kwanza.
mpaka wa pili.
Tusoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mwanzo 22 mstari wa kwanza inasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa.
Inasemaje?
Mstari wa pili akasema, umchukue mwanao, mwana wa pekee umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakapokuambia. Amen.
Amen. Mwanzo 13 mstari wa 10. Mwanzo 13 mstari wa 10.
Mwanzo 13 mstari wa 10 inasema, Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji. Kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora, ilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari.
Amen.
Amen.
Rudia tena wasikie.
Tasoma tena Mwanzo 13 mstari wa 10. Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji. Kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora, ilikuwa kama bustani ya Bwana kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari.
Amen.
Amen.
Tutasoma Samueli wa kwanza 10 mstari wa 6 ili tukiondoka kabisa katika kutafsiri twende moja kwa moja. Samueli wa kwanza 10 mstari wa 6.
Samuel wa kwanza 10 mstari wa 6 inasema, kisha Bwana wa Israeli walifanya tena yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana.
Samueli wa kwanza sura ya 10. Samueli wa kwanza.
Samuel wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6 inasema, na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kama mtu mwingine. Mstari wa 7, basi hapo ishara hizi zitakapokutukia, fanya kama uonavyo vema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe.
Anasema ndio.
Mstari wa 8, nawe utateremka mbele yangu mpaka Gilgali, nami angalia, nitakutelemkia huko ili kutoa sadaka za kuteketezwa na kuchinja sadaka za amani siku 7.
Anasema ndio.
Utangoja hata nitakapokujia kukuonyesha yatakayokupasa kuyafanya.
Endelea.
Mstari wa 9, ikawa alipogeuka kumwacha Samueli, Mungu akambadilisha moyo, nazo ishara zile zote zikatukia siku ile ile. Mstari wa 10, basi walipofika Gibea, tazama kikosi cha manabii wakakutana naye.
Ndio.
Kisha roho ya Mungu ikamjilia kwa nguvu, naye akatabiri kati yao. Mstari wa 11.
Amen.
Amen.
Tushangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Bwana Yesu, nasema asante kwa ajili ya neno lako. Upewe sifa Mungu wa Israeli. Tunaomba nguvu zako zikae katika neno lako, kumuinua ambaye nafsi yake ilikuwa imeinama, ambaye alikuwa amekata tamaa. Kwa dakika hii, Yesu, tunaalika nguvu zako zikapite, neema yako ikadhihirike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Tumshangilie Bwana Yesu. Sauti ya mabadiliko. Najua mwanadamu mwenyewe ni mwanzilishi, anaweza kuwa mwanzilishi wa mabadiliko katika maisha yake.
Maana mwanadamu anatembea na mamlaka, na mamlaka mwanadamu anayotembea nayo ni pale anampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hapo hapo neema ya Mungu, nguvu za Mungu, mamlaka ya Mungu yanaanza kutembea na mwanadamu. Paulo anasema asinisumbue, asinitaabishe mtu yeyote, maana ndani yangu nimezibeba alama za Kristo. Kinachofanya Paulo aseme kwa ujasiri ni kwa sababu ya alama ya Kristo ndani yake. Alama ya Kristo ndani ya Paulo ni mamlaka ambayo itafanya hata akitokea yeyote mwenye nia mbaya, mwenye malengo mabaya, alama ya Kristo ndani itazuia, itaprotect. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwanadamu anaweza kufanya mamlaka yasikose katika maisha yake kila siku. Haleluya. Na ili mamlaka yaanze kuoperate ndani ya maisha ya mwanadamu, lazima awe amepiga hatua na kuingia katika imani. Maana imani inapoingia ndani yako, tayari kumwamini Yesu kunaanza. Alama zake zinaanza kupita ndani yako. Na ndipo hata kama ukinywa vitu vinavyofisha kama anavyosema, hautakufa kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Mshangilie Bwana Yesu. Kwa hiyo tumekuwa tukimzungumzia mtu wa Mungu Ibrahimu, ambaye vitabu vya dini ambayo Biblia inamtaja kuwa baba wa imani. Na huku kuitwa baba wa imani hakukuja kawaida. Alikuwa na uthubutu ndani yake, na kule kuwa na uthubutu ndani yake kukampeleka mpaka akaitwa baba wa imani. Na tumesoma katika hiki kitabu cha Mwanzo, tunaona eti Mungu akamjaribu. Kuna majaribu mengine yanaweza akapita kwako, hayaji kuharibu maisha yako, hayaji kuharibu chochote, bali yanakuja kuona kama je, wafaa kwa ajili ya jambo fulani, unastahili kwa ajili ya jambo fulani. Na ndio maana hata tukiona wakati unatafuta kazi, huwezi kupewa kazi moja kwa moja bila kufanya interview. Kwa nini upewe interview? Ni katika kufanya interview, baada ya interview ionekane kama wewe wastahili kufanya hiyo kazi ama haustahili kufanya hiyo kazi. Ndio maana ya interview. Na ukifeli interview ni kwamba kazi unaweza kupoteza. Kwa lugha nyepesi nataka nikwambie kwamba Ibrahimu naye akapitishwa kwenye interview, aonekane kwamba je, yaliyoko mbele yake anafaa ama hafai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani inapozalika ndani, mamlaka yanatokea ndani yetu. Naongea kwa upole hivi kabla sijaendelea, mtu mmoja fahamu kwamba imani ndani yake ni macho ya kuona vitu vilivyofichama na kuviweka wazi. Kwamba katika maisha yako chochote kilichofichama, imani ikikaa ndani yako, unaanza kuona wazi wazi. Na nimekuja kutangaza juu ya mtu mmoja asubuhi ya leo, kama imani itaamka ndani yako, chochote kilichofichama, chochote kilichokataa kuonekana siku nyingi, kitaonekana asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Unajua kuna watu wanalazimishwa kuingizwa katika viwango fulani, lakini wao wanavikataa. Kuna watu wanalazimishwa kubarikiwa, wao wanakataa kubarikiwa. Kuna watu wanalazimishwa kuitwa Mababa, lakini wao wanakataa. Haleluya. Kwa unapokuwa na imani ni kwamba hautalazimishwa tena, bali umekubali kufikia ukuu fulani katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba katika kitabu hiki cha Mwanzo ambacho tumetoka kusoma, Lutu akainua macho yake juu akaona bonde la Yordani limejaa maji. Na bonde hilo lilikuwa limependeza, ni kama bustani ya Mungu. Na lilikuwa kama vile Misri ilivyokuwa wakati bado ikiwa imependeza. Na alipotazama akatamani. Kuna vitu tunaviona tukiwa katika ulimwengu wa damu na nyama, tunaona kwamba vyafaa sana katika maisha yetu, tunaona kwamba ni vya heri sana katika maisha yetu. Lakini vitu hivi tunavyoviona katika ulimwengu wa damu na nyama, inatakiwa tualike imani, maana imani itaona kwamba je, vile tunavyoviona havitaleta mauti baadaye? Haleluya. Je, vitakuwa na heri baadaye? Na Lutu akaona kwamba sasa huku ndiko kuna nifaa. Lakini ndani ya Lutu hapakuwepo jicho la kuweza kuona kilichofichama nyuma ya kule bonde la Yordani kupendeza na kuwa kama bustani ya Bwana. Amen. Unajua naposema jicho la Bwana, maana ni ule ufunuo wa Mungu ndani yetu. Maana ufunuo wa Mungu ndani ni mamlaka ya Mungu ndani yetu yanayotuwezesha kuona kama Mungu apendavyo. Katika maisha yako, ufunuo wa Mungu ukikaa ndani yako, utawezeshwa kuona kama Mungu apendavyo, na haitakufanya tena kuingia katika matatizo yaitwao kila siku. Haleluya. Na Lutu naye akaona, lakini ufunuo wa Mungu haukuwemo ndani yake. Ni kwamba tamaa, palikuwepo nguvu ya tamaa ndani ya Lutu. Na akasema mimi huku kwa nifaa. Leo Mungu atakuelekeza mahali panakofaa. Siku nyingi ulipita mahali pasipofaa, lakini leo utapita mahali panapofaa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na akaenda huko. Biblia inasema akaendelea kusogeza hema kama nilivyosema katika mkesha. Akajenga paka hema lake katika Sodoma na Gomora. Mwana wa Mungu, sikia. Kuna wakati ukikaa katikati ya watu walioasi, na wewe utakuwa muasi kama sio neema ya Mungu kuwa katika maisha yako. Ndio maana unasema ukikaa sana na watu wenye tabia mbaya, na wewe utakuwa na tabia. Ukikaa sana na watu wanaomwabudu Mungu, hata kama hujui kuabudu, utajikuta na unaanza kufanya nini? Kuabudu. Na ndio maana unaweza kuwa na rafiki mpagani, kama hata kushawishi wewe uwe mpagani, wewe utamshawishi kuwa nani? Kwa hapo ni mambo. Ukiwa dhaifu atakugeuza, na ukiwa na nguvu na utamgeuza. Na ukiona una rafiki unaona kama power yake alionayo ni zaidi ya power yako, na hii power alionao ni ya katika ulimwengu wa damu na nyama tu, dunia umemjaa, jitenge naye, maana kuna siku atakugeuza. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe utakuwa kama Lutu. Akajikuta ameiweka familia yake katikati ya Sodoma. Kwa nafsi ya mke wake ikaambatana na Sodoma na Gomora. Kuna mazingira ukimlelea mtoto, kuna mazingira ukialelea familia, utake usipotaka, Kuna ishara mbaya itakuwa katikati. Kuna vitu ukiviruhusu, unajua ile mambo ya kusema Mungu anajua atapigana. Hapana. Hapana. Kuna mambo ukiyaruhusu yaendelee kupita mbele yako, yatakuja kukuzalia hasara. Kuna mambo mengine ukiyaona yanakuja, kemea, kataa, sema hii sio kwa ajili yangu. Unajua ukijaribu kumtafuta Mungu, kumzogelea na hekima ya Mungu ikawa juu yako, elewa kwamba kuna siku inakuja watu watainama mbele yako. Kuna siku inakuja watu watakutumikia. Kuna siku inakuja watu watakuona kama kiongozi, hata kama we ni mdogo katikati yao. Kuna siku inakuja. Lakini kitakachokusaidia wewe ni ile hali ya kujitambua. Kama hutajitambua, utaharibu maisha yako. Sikia, ukipata opportunity, ukipata fursa, itumie vizuri ingali mapema. Kuna fursa unaweza kuipata, ukiitumia vibaya, ile fursa kurudia inakuwa ni shida. Na kitu kitakachokufanya ukiwa kwenye fursa uitumie vizuri ni maono, ni ufunuo wa Mungu ndani yako. Ufunuo wa Mungu ukikaa ndani yako, imani itakaa ndani yako. Na imani ikikaa, miujiza itazalishwa. Imani ikikaa, matokeo yatatokea. Imani ikikaa, hautatembea kama watu watakavyo, utatembea kama Mungu atakavyo. Unajua kinachofanya watu tutembee kwa kufosi, kwa kulazimisha, sababu nguvu za Mungu hazimo ndani yetu. Na nguvu za Mungu zikikaa ndani yetu, kila kitu kitawezekana. Unajua hapa tu hivi napoongea, kuna mtu ambaye tayari yuko analisikia neno, na anapolisikia neno anaanza kuliamini, na anapoanza kuliamini nguvu za Mungu zinashuka ndani yake kwa wakati huo huo. Na nguvu zinaposhuka, kuna vitu vinaanza kubadilika hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, Biblia inasema Yesu alipoingia Gerasi, bila yule kijana, yule mtu wa Gerasi aliyekuwa amesumbuliwa na mapepo, aliyeshindikana, Yesu alipokuwa amemkaribia, sio Yesu alikemea, bali nguvu iliyokuwa ndani ya Yesu ilimfanya yule jamaa wa mapepo aliyepagawa na mapepo, aliyesumbuliwa na mapepo, aanze kupiga kelele. Akasema, Bwana, tuna nini nawe? Ina maana sio Yesu alianza kushindana naye, nguvu iliyomo ndani ya Yesu ilianza kushindana na mapepo yaliyomo ndani ya Mgerasi. Na kuombea kwa Mungu, nguvu ya Mungu ndani yako ikikaa ndani yako itapigana na kila ubaya utakaokuja kupigana na wewe. Unajua nguvu ya Mungu tunapoitaka, hata watu wakija wenye nia mbaya, hiyo nguvu ya Mungu itawaumbua. Unajua nguvu ya Mungu ikikaa ndani yako, ukikutana na mtu ambaye sio, ataanza kuhangaika, ataanza kukosa amani. Ninakuombea nguvu ya Mungu ishuke ndani yako. Nguvu ya Mungu ikishuka ndani yako, kuna mahali utapita, watu wamesema hapa mtu hawezi kuvuka, lakini we nguvu ya Mungu itakuvusha mahali hapo. Mungu akusaidie. Kuna mahali unatakiwa kuvuka, kuna sehemu kibiashara lazima uvuke, kikazi uvuke. Ili uvuke, nguvu ya Mungu inatakiwa kupita. Unajua, sikia, nguvu ya Mungu ikiingia, kuna vitu utasikia unavikana, kuna vitu utasikia huwezi kutembea navyo tena, kuna vitu utasikia sio saizi yangu tena. We, nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu. Biblia inasema nuru iling'aa gizani, wala giza halikuishinda. Na hiyo nuru ilikuwa ni nuru ya watu. Ina maana kama Yesu aling'aa ndani ya giza na giza alikumshinda Yesu, na ile nuru iliyokuwa sio nuru ya Yesu, ilikuwa ni nuru yako. Ni kwamba wewe ukimwamini Yesu unakuwa ni nuru. Ukipita kwenye giza, giza utalishinda, halitakushinda. Kuna hali yoyote ya uharibifu Inayosubutu kupita kwenye maisha yako, kwa ajili ya mkono wa Bwana, kwa ajili ya nguvu ya Bwana, kwa ajili ya uwezo wa Bwana, hiyo hali itanyamaza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unajua, nuru inapoanza kuondoka, mashaka yanaingia. Na mashaka akiingia, hofu inaingia. Isaya anasema yeye atakaye kimbia sauti ya hofu, atakaye kuwa na sauti ya hofu, Bwana Yesu asifiwe sana, atakimbia na kuangukia wapi? Shimoni. Na akitoka shimoni ataanguka, atanaswa kwenye mtego wa mauti. Haleluya. Ni kwamba ya mashaka akiingia, hofu inaingia, na hofu ikishaingia, shimo inatusubiria, na tukipambana kutoka katika shimo, mtego wa mauti umetukamata. Na kitu kinachosababisha hayo ni hofu, ni mashaka. Sasa mwana wa Mungu, muamini Mungu siku ya leo. Kuna nguvu ya kipekee mahali hapa, na hii nguvu nakuombea ikaguse maisha yako. Nakuombea hii neema ikapite juu ya maisha yako. Naomba hiki kibali kiwe juu ya maisha yako. Naomba uwezo ukawe juu ya maisha yako. Naomba fursa hii ipite kwenye maisha yako. Sikia, kwa nini Mungu anasema kila mtakachokigusa kitabarikiwa? Huwezi kugusa kila jambo libarikiwe kama nguvu ya Mungu haimo ndani yako. Amen. Sikia, wewe una baraka tayari. Hali ulio nayo ni ya muda, ni mapito tu. Angalia, Daudi anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Ni kwamba Daudi hakai kwenye mauti, bali yeye ni mpitaji. Ni kwamba hilo bonde la uvuli, yani atavuka tu. Kuna mahali watu wanaona kwamba ni mauti, kuna mahali watu wanaona kwamba ni aibu, lakini wewe hautakaa, wewe ni mpitaji. Natangaza juu yako hiyo hali ulionayo, hautakaa mahali hapo. Wewe unapita, utasahau hayo. Tatizo unaanza kuona kwamba hayo ni maisha yako. Nakataa, sio maisha yako hayo. Tena narudi nasema nakataa, hayo sio maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Akakaa mahali hapo, malaika wanakutana na Ibrahim, anawakaribisha mpaka nyumbani kwake. Samani, mkale kidogo. Biblia inasema kwamba malaika wamepewa tayari chakula, lakini walipotaka kuondoka, mkeo Sara yuko wapi? Yumo hemani. Wakasema, Sara, mwakani siku kama na hii, mwezi kama na huu, utakuwa na mtoto. Sara akacheka. Wasa, kwa nini wacheka? Sijacheka. Basi wakamaliza shughuli yao wakaondoka. Lakini Ibrahimu akiwa anawaona wanatoka kwake wanaelekea Sodoma na Gomora, hawakumwambia. Lakini jicho la Mungu, ina maana yake nini? Maono ya Mungu, ufunuo wa Mungu ndani ya Ibrahimu ukamfanya kuona kwamba malaika wanaenda Sodoma na Gomora. Akaanza kuona kwamba wanakoelekea kuna ndugu yake, na akaona kwamba kule ndugu yake alipo, hawa jamaa wanaenda kuchoma mji. Si malaika walimwambia Ibrahimu wanakwenda kuchoma Sodoma na Gomora, bali jicho la Mungu, ina maana ufunuo wa Mungu ndani ya Ibrahimu ukaona hawa niliokutana nao sio watu wa kawaida, wanakwenda Sodoma na Gomora, na kama wanakwenda huko, hata ndugu yangu anaweza kupoteza maisha huko. Ibrahimu anaanza ingia sasa kwenye ombi, anaanza kusii malaika. Sikia, ukiwa katika imani, hakuna hata ndugu yako atafia katikati ya mabaya, hakuna ndugu yako atafia katikati ya maovu. Ile nguvu itakwenda kupambana, itafanya kazi kuokoa. Anawasii, mkikuta 50 huko mwendako, mtaharibu nchi, hamtaharibu? Tutaokoa mji. Mkikuta 40, mtaharibu mji, hamtaharibu? Hatutaharibu. Sikia, aliona akianza na mtu mmoja, malaika wenda watakuwa na hasira. Ibrahimu alijua kwamba katika Sodoma na Gomora mtu anayemcha Mungu ni mmoja tu, ni mmoja, na huyo mtu mmoja tu ni ndugu yake Lutu. Sasa anamsihi Mungu kwa ajili ya yule mtu mmoja tu, aone kama anaweza kupona.
Mungu akufanyie wepesi, ajaze ndani yako imani. Hata kama umekaa katikati ya watu wabaya, Mungu akutoe ukiwa mzima. Sikia, imani iliyomo ndani yako itasababisha patokee watu watakaoinuka na kupambana kwa ajili yako. Unajua, wakati Herode alimkamata Petro, anamweka katika gereza ili baada ya Pasaka aweze kumuua. Biblia inasema kanisa lilibaki linamwombea Petro, kanisa likabaki linakesha kwa ajili ya Petro. Maombi kanisa iliomba haikuruhusu mbingu ikae kimya. Mbingu ikaongea, ikatuma malaika kwenda kumtoa Petro katika gereza. Hata kama umefungwa minyororo kiasi gani, ikisimama maombi ya kanisa, kanisa likiomba, minyororo yako itavunjika itake isipotaka. Hata kama wamekuandalia vikao vya kuharibu maisha yako, vikao hivyo vitasambaratika. Unajua, jaribu kuomba ukiwa unaamini yule unayeomba kwamba si mtu wa kawaida. Ibrahimu naye anaanza kuomba, maombi anayoomba ni kwa ajili ya ndugu yake. Sikia, chochote kwenye maisha yako kilichoharibiwa, tutaomba leo kitakombolewa. Chochote kinachoelekea kufa leo tunaenda kukiponya. Kama we ni mfanyabiashara, tunakwenda kumwomba Mungu, biashara yako itapiga hatua. Chochote kinachopigwa vita katika maisha yako, sio kwamba tukiomba lazima majibu yatokee. Tutaomba kama una imani, majibu yatatokea. Mimi niko na kuandaa, kwa sababu tunapoingia kwenye hii kazi lazima uwe na imani, na ukiwa na imani mambo lazima yanatokea. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wanafika. Sikia mwana wa Mungu, walipofika, Biblia inasema Sodoma na Gomora, ushoga ulianzia Sodoma na Gomora. Haleluya. Na Biblia inasema walikuwa wakioana wanaume kwa wanawake kwa wanawake, walikuwa wakioana. Malaika walipoingia katika Sodoma na Gomora, eti ile mijamaa ya Sodoma na Gomora inatamani nani? Malaika wa Bwana. Wanafanya dhambi mpaka wanataka wabake malaika wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu wameshawekewa asili ya dhambi, tena wakawekewa asili ya dhambi, yaani wao hawabadilikake. Yaani kubadilika ni shida. Kama vile Yuda anasema kuna watu wameandikiwa, yaani wao ni jehanamu tu. Sasa hebu can you imagine ukutanishwe na mtu wa namna hii? Yaani yeye aishaandikiwa aombe asipomba, yeye ni jehanamu ameingia. Ukutane na mtu wa namna hii, umekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kijana mmoja nilikuwa naongea naye jana, nikamwambia unajua unatakiwa kutumia fursa vizuri. Ni kijana ambaye ana neema fulani. Lakini huyu kijana nikamwambia hivi, unajua kitu kinachoweza kuharibu maisha ya kijana ni wanawake ama wanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa ananiambia kwa jeuri akasema, bro, acha utani, mimi starehe yangu ni wanawake. Bwana Yesu asifiwe sana. Starehe yangu ni nini? Sinywi pombe, sasa nitakuwa na starehe? Mi lazima kila itwapo leo kwa Mungu lazima nitembee na mwanamke. Nikamwambia sio wewe unazungumza, kuna mtu anazungumza kwa niaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sasa anaingia malaika wanaingia mpaka walifika kwa Lutu. Sasa inafika usiku wanaingia kwa Lutu, wanamwambia Bwana kuna wageni wameingia humu ndani, tunawataka. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya nini? Sikia, kuna watu wanakupiga vita mpaka wanataka Mungu aliyomo ndani yako amzalilishe. Ninakuja kutabiri Mungu aliyempokea hatazalilishwa kwa mikono yao, hataibiwa kwa mikono yao. Watu wa kujaribu wakianza upande wa Mungu, Mungu atapigana kwa ajili yako.
Lutu anasema hapana, msiingie ndani, acha basi niwape mabinti zangu wawili, hawajajua wanaume. My God, muwaingilie hawa, lakini hawa watu muwaache, hawa watu ni wageni. Lutu anajaribu kupambana, anajaribu kuonyesha nia awasaidie malaika wa Bwana, lakini ni jamaa ya Sodoma na Gomora. Harufu ya zambi, asili ya zambi imewaka, hawawezi kamwe, wanawataka tu wale malaika wawajue. Marabashakata. Wanamsukuma Lutu, wanataka waingie ndani. Ramajeka. Sikia, kuna jinsi Mungu unayempokea ndani yako, hata wakati wa hatari atakutetea, hata wakati wa aibu atakutetea. Sikia nikupe jambo moja litakalokusaidia. Biblia inasema hivi, basi malaika wakaona Lutu sasa anaingia katika shida. Haleluya. Wakamfuta Lutu, akamsukuma ndani. Malaika kakaa kwenye mlango. Hapo hapo jamaa wakapigwa nini? Upofu. Wakarudi. Waliporudi tena wakiingia, haleluya, sijui walikutana uso wa malaika umekuwa kama ukuta, sijui walikutana nini, wanakuja wanakosa mlango wa kuingia kwa nani? Asira ya malaika sasa ikawaka. Ikasema, si tumeingia katika mji kuangalia vipi, lakini hao jamaa tamaa imewaka ndani yao mpaka wanatutamani. Tutaonyesha mji kama tumetumwa na nani? Na Bwana. Sikia, jaribu kutiisha kilichomo ndani yako ambacho ni dhambi. Wewe unaleta tamaa mpaka mahali pa Bwana, tamaa mpaka kanisani. Haleluya. Utapeli mpaka kanisani, uongo mpaka kanisani, kuchonganisha watu mpaka kanisani. Tamaa gani? Dhambi gani? Kiasi gani hicho? Wanatamani mpaka malaika. Eti wanatamani mpaka watumishi wa Mungu wanaofanya huduma madhabahuni. Hayo mapepo ya kiasi gani? Hizo laana za kiasi gani? Raba baba shaka taraba. Kama unatamani mmoja wa watumishi wanaofanya kazi hapa, Bwana uokoke kwa jina la Yesu Kristo. Malaika wanatamaniwa jamani. Hey. Hey. Mnapoimba hapa vijana, mjue kuna watu wanaweza wakawatamani. Kwa mwe makini. Sasa tatizo, unaweza kuona mwingine huko madhabahuni anatamaniwa na anatamani. Haleluya. Sasa ukishatamaniwa na unatamani, nini tatokea? Kamari inatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tena ama jamaa wao, mwanaume akiona mwanaume mwenzie ndo tamaa inawaka zaidi. Na adhabu inakuja sasa. Ghadhabu inaenda kuingia sasa. Lakini Mungu hatamwacha Lutu kuangamia kwenye hiyo ghadhabu. Lakini shida ya Lutu sasa, malezi yake, ameweka familia katikati, hata kama atatoka, kuna hasara tu ataipata. Kuna vitu umeviruhusu vizidi kuingia. Sikia, utapona lakini utabaki tu na maumivu. Kama umepata neema haujaingia kwenye mtego, jamani, kimbia. Kimbia. Hey. Mungu akusaidie leo ninachokiongea. Wewe unafanya tu tano, unaona mimi ni kijana, napendwa. Mimi ni mrembo, napendwa kila mtu. Wewe kuna watu watakutana na wewe watakuachia miroho. Na hiyo miroho utakaobaki nayo itafanya, sikia Biblia inasema maana wale wawili watakuwa mwili mmoja. Warumi 17:11 anasema kwamba uhai wa mtu umekaa kwenye damu. Sasa unapotembea na huyo mtu ni kwamba mnafanya connection ya damu. Ni kwamba kama alikuwa na maroho, sababu mlishafanya connection ya damu, maroho yake yanafanya nini? Yanakuingia.
Kama ni kijana ambaye kwenye familia yao wana pepo ya umaskini, na unapokutana naye pepo la umaskini linaingia ndani yako kupitia damu yake. Sikia, ukimwi unakaa kwenye damu. Ndio maana ukifanya mapenzi na mtu wa ukimwi na unapata ukimwi. Unanielewa vizuri? Ni kwamba unapotembea na mtu mwenye maroho, yale maroho yapo kwenye damu. Ni kwamba uchumi wa hiyo familia upo kwenye damu, uharibifu wa hiyo familia upo kwenye damu. Unapokutana naye ni kwamba unachukua vitu vya ile familia kwenye damu ya yule kaka ama yule dada. Sasa ulikuwa ni mzima, mtu mwenye hofu ya Mungu, unapoanza tembea hofu ya Mungu tena haipo. Hofu ya Mungu imefanya nini? Imepotea. Ndio unajikuta ulikuwa ni mtu wa kumcha Mungu wa hofu, siku ulipokutana na yule jamaa, ay, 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 ay. Haleluya, haleluya. Ukakuta mambo ni moto, unawakwa na tamaa, unajiuliza hivi ni mimi sio mimi? Mungu akakutakase siku ya leo, ukawe huru katika jina la Yesu Kristo. Unakutana ulikuwa na kabiashara, kabiashara kanaanza feli, kanaanza feli. Kumbe kuna mtu ulikutana naye ana roho ya umaskini, aisha kuambukiza. Maana uhai wa mtu uko kwenye, somea Walawi 17:11, msifikiri naongea ambavyo havipo. Hata Paulo akasema kwa Wakorinto, ye anaungwa na kahaba ni mwili mmoja. Ina maana unapotembea na kahaba umekuwa mwili mmoja na kahaba. Wewe hata kama ulikuwa ni Mkristo, kama ulikuwa ni mchungaji, ukitembea na wewe ni kahaba tu. Ni kahaba linatembea, ni chini linalotembea. Bwana Yesu asifiwe. Aha, soma nasemaje?
Walawi 17:11 nasema, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu.
Amen. Achia hapo. Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo. Sasa angalia wewe umejiunganisha na damu ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mfano niliwahi kuwapa hapa. Kuna dada tuliwahi omba naye. Sasa huyu dada alikuwa ni mrembo, tena mrembo, Mungu alikuwa amembariki kuwa na muonekano mzuri. Lakini huyu dada alikuwa amekwisha kutembea nyuma na wanaume 8. Sasa akakutana na kaka mmoja anampenda, yuko serious, anataka kuoa. Lakini yule kaka kila akilala anaota wanaume 8 wanamzunguka, anambia we ukisubutu kuingia kwa yule tutakuua. Yule ni mke wetu. Aishatoa taarifa kwao, nitafika kwenu. Ghafla anaona jamaa, mbona alikuwa anitumiaga message kila baada ya lisaa, hata akiwa kazini baada ya lisaa ni message, anaanza ona kwa siku ni message mara moja. How are you? Imekwisha. Kumbe kuna watu wanamtisha, na wale watu wanamtisha ni wale aliowahi kujiungamanisha nao. Kuna mtu mmoja Mungu anamponya leo. Na nakuombea kwa Mungu awe wewe unayepona leo. Nakuombea kwa Mungu awe wewe unayekombolewa leo. Unajua unaweza kuwa kwenye ndoa. Unaweza kuwa kwenye ndoa ukajikuta umechepuka. Siku uliyochepuka, kumbe umekutana na mtu mwenye mafarakano, mtu mwenye ugomvi. Hiyo siku uliyochepuka uliyokutana nao, ndoa yako ikaanza kukosa amani kila siku. Kumbe ulikutana na mtu ambaye ye ni vita kila siku. Kwa ameshakuvika vita. Ukiingia nyumbani kwako ni vita. Mke wako hata sio mkorofi, mume wako sio mkorofi, lakini kwa sababu ushakuwa na roho ya vita, mume wako akikuona anaona kama, yani kila siku ni vita, kila siku ni vita. Kumbe mwenyewe ulienda kuchukua vita kwa ajili ya tamaa za kuchepuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatembea tembea, hatujui tunatakiwa tuombe kila siku tunapoamka, tumwambie Bwana, ninaialika damu yako siku ya leo inilinde, inisafishe. Haleluya. Na ujiulize mwenyewe, utajua tu kama kuna siku umewahi chepuka. Kuna siku ulichepuka ulivyoingia ndani hata yule mtu hajajua. Bwana Yesu asifiwe. Hajajua kama ulichepuka, mke hajajua, lakini ulivyoingia tu Akaanza kuhisi shida, maswali fulani fulani. Kumbe ushakutana na kijamaa chenye ugomvi, na ukitembea hapa hivi kuna sura fulani natembea na wewe. Mbona huyu mwanamke sijamwambia, huyu mume wangu sijamwambia, lakini mbona haeleweki elewe? Hapana, ushakutanishwa na mtu asieleweka, na unapotembea na wewe hutaeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ni dada, unakutana na mtu ambaye kwa wana roho ya kafara, wanatoaga kafara kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Ukishakutana naye umebeba lirora kafara, hata ungebeba mimba 50 utatoa tu. Sababu naona toa kafara kwa namna nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Eti Lutu naye akalelea sasa familia katikati ya Sodoma. Asili ya Sodoma na Gomora ikaanza kuingia ndani ya familia. Asili ya Sodoma na Gomora, mbegu ya Sodoma na Gomora ikaanza kuzalika ndani ya familia ya Lutu. Sasa wakati wa kuchoma mji unafika, Mungu anamwambia malaika, mtoweni Lutu nje, wakati wa kuchoma Sodoma na Gomora umefika. Lakini himizo la malaika ni hili: mtakapotolewa nje ya mji, atakayeangalia nyuma atageuzwa kuwa nguzo ya chumvi. Mkitolewa nje, maana yake nini? Mkitolewa nje, Sodoma na Gomora usikae ndani yenu. Musahau Sodoma na Gomora. Kuna mahali Bwana anawapeleka. Tatizo huko unakutana na Mungu, bado udunia umo ndani, ndio maana miujiza haitokei. Upo kanisani haujaacha udunia, miujiza itatokeaje? Wewe unaonekana tayari umekombolewa kwenye kundi la wanaoabudu, kwenye kundi wanaocheza, na wewe umo unamchezea Bwana, lakini udunia umo. Hey, utabaki na maumivu. Utabaki na nini? Anatolewa sasa nje. Oh, Mungu aliponye kanisa, Mungu aliponye kanisa. Mungu, unajua Mungu yuko anatengeneza kanisa linaenda fanikiwa. Mungu yuko anatengeneza kanisa ambalo linaenda kombolewa. Kuna mtu atachukia injili ya siku hizi, lakini Mungu yuko na kuponya. Naona kuna nyuso za watu zimenuna tayari. Sikia, usinitishe, nitaendelea. Usinitishe, nitaendelea. Sababu hata ukinitisha kwa uso wako, najua baada ya kutoka hapa Roho wa Bwana atatembea ndani yako, atakwenda kikushauri, atakwenda kikuonya, atakwenda kikuponya, sababu hili ndilo kusudi la Bwana. Ramaka ya tashaka. Mungu tayari ameisha kumwonea huruma nani? Lutu. Ameshatolewa nje Lutu. Sasa saa ya Bwana inafika. Kiberiti kinataka kuwashwa, kinataka kutumpwa juu ya Sodoma na Gomora, mji uweze teketea kwa ajili ya ushoga umeingia, kwa ajili ya tabia ya wanawake kwa wanawake kuoana. Unajua kuna dhambi zingine zinafanyika ni kufuru la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwenda kinyume na utaratibu na vile Mungu anavyotaka ni kufuru la Roho Mtakatifu. Unajua hao watu wanaofanya dhambi mpaka wanaenda kinyume na maumbile, unaweza ukashangaa unajazwa sana na kusamehewa usije ukasamehewa. Kama kuna kitu vijana muwe nacho makini, unafanya dhambi na dhambi mpaka kinyume na maumbile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna dhambi nyingine utaomba utaomba bado kiasili kimekaa. Utatoa sadaka na sadaka, kusamehewa itagoma. Naongea sababu dunia imechafuka, maovu yamekuwa mengi. Naongea ili uweze kujua ni nini ya kufanya. Mji unachoma. Mji ulipoanza kuchoma, Lutu yupo nje ya mji na mke wake na binti zake. Biblia inasema aliendea mpaka wakwe zake, kulikuwa kuna vijana wawili wamechumbia binti zake. Anaambia jamani mtoke. Akamwambia we mzee, tutoke kwenye raha twende wapi?
Sisi tunabaki hapa hapa. Akatolewa nje, muda umefika, malaika wako pamoja na Lutu. Lutu kama haeleweki, anajaribu kuona bado mama mkwe wake. Hapana, malaika ghafla akamchukua Lutu na familia, shwa, wakamtupa nje ya mji. Mji unawashwa sasa, wanaanza kutembea, lakini kwa sababu mke wa Lutu, asili ya Usodoma na Gomora ilikuwemo bado ndani, akajikuta amegeuka nyuma. Yesu akasema, mkulima anapokuwa akilima, akiweka jembe lake chini na kugeuka nyuma, hafai tena kwenye ufalme wa Mungu. Okay. Yule mtu ambaye yupo kanisani anakumbuka tena dunia, yule hafai. Na anazuia miujiza ya Mungu kutokea katika maisha yake. Anazuia baraka za Mungu kutokea katika maisha yake. Malaika wamehimiza, wanasema msiangalie nyuma, atakayeangalia nyuma atageuka nguzo ya chumvi. Kuna watu neno la Bwana linawaonya, neno la Bwana linawakemea, lakini baada ya hapo wanafanya yale yale. Na haya ndo yapo kanisani. Watu wapo kanisani lakini bado asili ya dunia imo ndani. Hivi unajua tungekuwa nasema habari ya kupata magari kama fedha zishaja hapa mbele. I say, kuhubiri injili ya kweli inabidi ukubali hasara. Bwana Yesu asifiwe. Mbona ufurahi? Leo ni siku njema, tumemuona Bwana. Leo ni siku njema, tumemuona. Oh, leo ni siku njema, tumemuona. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafikiria ikitokea vikundi vya majambazi Mkristo hawezi onekana ndani. Ikitokea makesi ya ajabu ajabu mtu aliyempokea Yesu hawezi kuonekana ndani. Lakini kinachonipa uchungu, kwenye vikundi paka vya majambazi unakuta Wakristo wamo ndani. Kwenye makesi ya ajabu ajabu Wakristo wamo ndani. Wewe haufai kugeuka nyuma. Mungu akubariki mama. Wewe haufai kufanya nini? Kugeuka nyuma. Wewe ukiwa Mkristo kuna karakta, kuna vitu unatakiwa kuviendea. Mpagani anagonga na wewe unagonga. Mpagani anatongoza tongoza na wewe unatongoza tongoza. Mpagani anadanganya danganya naona sasa nani mpagani nani Mkristo? Jiambie mahali ulipo, wewe ni Mkristo? Hebu jishike mwenyewe mkono, shika mikono yako miwili hivi. Hapo je, wewe ni Mkristo? Jiambie umekombolewa. Mwambie umekombolewa. Sikia, sitaki mtu akuambie, maana anaweza akakwambia kumbe na yeye anajijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukishika mkono wako uangalie, umwambie umekombolewa. Haleluya. Haleluya. Sikia, kama ulikuwa na mawazo tofauti, achana nayo. Saa ya Bwana inakuja. Wakati wa Bwana kuwapigania wale walio wake umefika. Biblia inasema Sauli sasa anafanya nini? Anafika kwa Sauli, kwa Samuel. Anamwambia, wamekuja na hii shida tu ya mapunda punda, lakini mbona kuna kitu kingine nakiona? Kuna jambo jingine naliona.
Umekuja kwa swala la punda, lakini mimi naona Roho Mtakatifu akishuka juu yako. Naona Roho wa Bwana akishuka juu yako. Sikia, kuna asili iliyopo juu yako. Ninasikia Roho Mtakatifu atapita, Roho atakujaa, na Roho atakaposhuka utageuzwa kuwa mtu mwingine. Kinachoweza kutugeuza kutoka kwenye giza kuja kwenye nuru ni Roho Mtakatifu. Na ule Roho Mtakatifu anaposhuka juu yetu, mambo yanabadilika. Historia ya zamani inabadilika, tuna change. Status ya zamani inapotea, tunakuwa na status mpya. Sauli aliposikia akasema, mbona hili laweza kuwa jambo jema kwa ajili yangu, mbona hili laweza faa. Samueli akasema, sasa sikia, Roho wa Bwana atakushukia. Jambo la kwanza, utageuzwa kuwa mtu mwingine. Mungu anakusaidia leo ugeuzwe kuwa mtu mwingine. Hiyo picha mbaya iondoke kwenye maisha yako, utageuzwa kuwa mtu Rama baba. Unajua unapogeuzwa kuwa mtu mwingine, watu waliokuwa na kudharau watapiga magoti chini yako. Unapogeuzwa kuwa mtu mwingine, watu wasiokuelewa watakuelewa. Sikia nikwambie, usiforce watu kukuheshimu. Heshima haifosiwi. Roho Bwana akishashuka juu yako, watu watakuheshimu tu. Unajua mwenyewe unaweza ukafanya uheshimike na udharaulike, lakini yule Roho akishuka atakugeuza kuwa mtu mwingine. Sauli anatembea, akaambiwa utakutana na kikosi cha manabii wanatoka pale, wanatoka juu pale Gibea, na we utatabiri pamoja nao, na watu watatunga methali na kusema, je, usio Sauli mwana wa Kish naye anatabiri pamoja na manabii? Arakarababababa. Sauli akaamini, anatembea. Mara alipotoka kwa Samuel, Roho wa Bwana akamshukia, akageuzwa kuwa mtu mwingine. Anaendelea, alipofika Gibea akakutana na kikosi cha manabii, Roho wa Bwana akawa juu yake. Manabii wanatabiri na Sauli anatabiri, manabii wanatabiri na Sauli anatabiri. Ninaona watu watajenga majumba na wewe utajenga, watu wataolewa na wewe utaolewa. Ramashakatarabababababa. Hivi nasema manabii walikuwa wakitabiri na Sauli anatabiri. Ninaona kuna watu watajenga na wewe utajenga. Kuna watu wataolewa na wewe utaolewa. Kuna watu watainuliwa juu na wewe utainuliwa. Umegeuzwa kuwa mtu mwingine, hautabaki tena yule, mali wewe ni mtu mwingine. Nani amekwambia utabaki hivyo hivyo? Haiwezekani ubaki hivyo hivyo. Kama hata kuna ishara fulani ya kikahaba kwenye damu yako, Roho akishuka ile ishara inaondoka, ishara ya kikahaba inaondoka, ishara ya uongo inaondoka, ishara ya udanganyifu inaondoka, unakuwa mtu mwingine. Niko na tabiri nasema unageuzwa kuwa mtu mwingine. Hizo ishara mbaya zinatoka, hiyo ishara ya kudharauliwa inatoka. Roho Mtakatifu anaposhuka, hata ni mtu ulikuwa huna thamani, unageuzwaga kuwa mtu wa thamani. Arabababababa. Yesu akubariki. Nasema utakuwa na thamani nyingi sana. Wanachoka bure wanaoshindana na wewe. Roho akishashuka, utakapopita utatisha. Utakapopita utakuwa mtu mwingine. Ninaona Hossana ikiwa nyingine. Ninaona Hossana ikiwa kanisa lisilokuwa na matabaka. Naona Hossana likifanya ibada zilizo rohoni. Hatutamfanyia Mungu ibada za kimwili, tutamfanyia Mungu ibada zilizo rohoni. Tusitake tuwe kama wao. Kwa nini wasiwe kama sisi? Tabia ya kuigaiga, fulana anaendeshaga ibada hivi na mimi acha niendeshe hivi. Hapana, hatutakuwa hivyo. Tunajua jukumu letu moja ni kumsikiliza Roho Mtakatifu. Unajua Roho akikuongoza hautakuwa na uasi ndani yako. Roho akikuongoza hautavunja sheria za nchi.
Hivi utaanzaje vunja sheria ya nchi na una Roho Mtakatifu? Yule Roho ataondoa roho mashindano ndani yako. Yaani Roho akishuka ndani, hatutakuwa watu wa kuigaiga. Watu watatuiga. Biblia inasema yule Roho aliposhukia mitume, Biblia inasema walikokuwa wanatoka, injili ikaanza kuenea. Injili ikaanza kuenea kwa sababu Roho utakakopita wewe, fedha utashawishi, biashara utashawishi, ukiingia kazini utashawishi ofisi nzima. Kama upo kwenye biashara, wewe utachange mfumo wa hiyo biashara. Tatizo tupo makanisani, dunia upo, tuko bado Gomora. Siku ukiwa kanisani Roho akishuka, ugomora utasaulika, ugomora utapotea. Mungu akusaidie, Roho wa Bwana akawe juu yako. Tuulize swali, niulizeni swali, kitu gani kilichomfanya Roho ashuke juu ya Sauli na kugeuzwa kuwa mtu mwingine? Unanielewa? Ni jambo gani lilosababisha hivi? Aliposikia kutoka kwa Samuel, aliamini kwamba itatokea. Unanisikia vizuri? Na baada ya kuamini, alipogeuka, imani ikafungua mlango, Roho akashuka, Sauli akageuzwa kuwa mtu mwingine. Je, waamini kwamba wewe unaenda kuwa mtu mwingine? Waamini kwamba unaenda kuwa mtu mwingine? Na ukiamini, kabla ibada haijaisha, unageuzwa kuwa mtu mwingine. Vitu vyako vitaanza kukufuata, vitu vyako vitaanza kurejea. Utatamka neno moja tu, mambo yatafanyika. Sahau yote yaliyopita, amini neno hili, unaenda kuwa mtu mwingine. Sikia, mimi nakuombea kwa Mungu, kama watatafuta wafanyabiashara wakubwa kwenye Tanzania, uwe miongoni mwao, wakutafute wewe. Kama watatafutwa watu wajenga viwanda, wakutafute wewe. Haujaelewa bado, waamini. Sikia, utageuzwa kuwa mtu, utageuzwa mfanyabiashara wa kimataifa, utageuzwa muombaji wa kipekee, utageuzwa mtu anayeongea neno moja linazaa matunda, utageuzwa mtu anayeongea neno vitu vinatokea, utageuzwa mtu anayeongea watu wanatii, utageuzwa mtu anayefanya na vitu vinafanyika. Kama Mungu aishivyo, leo utamke neno moja kwa kinywa chako, mbingu ijibu kwa jina. Ukishageuzwa mtu mwingine, huombi kwa mashaka. Hivi unajua kinachozuiaga maombi? Unajua kinachozuiaga maombi? Ni mashaka. Kuna mtu mmoja nilikuwa naenda kumuombea. Sasa huyu mtu nilipofika nilitumia tu imani kwa kweli. Yeye alikuwa ametobolewa huku, alikuwa ameingizwa huku, nini? Hajitikisi, afanye yeye aishaba kitu ni hivi. My God. Kasema kwa jina la Yesu, kama uliwezaga kumponya yule mama mwenye kansa akiwa Ocean Road, huyu tamponya. Kama uliwezaga kuwapa wamama wasiozaa watoto, huyu tamponya. Nikaanza kuomba, nikaambia familia, msiogope, atapona. Atafanya nini? Nikaondoka. Kesho tena nikarudi, kakutana ka sauti kanaanza toka kwa mbali. Nikaondoka tena nikarudi, nikakutana ka sauti kanaanza rudi kidogo, lakini bado vidude vi. Wewe unacheza. Mtu kula, mwanaume mzima kula ni kuchukua sijui viazi wana vibrand wanaweka kwenye syringe ndo wanapuliza kwenye mpira, kwenye mrija ili chakula kishuke. We bado unacheza. Unatakiwa kuamini Mungu akupeleke viwango. Nikaenda tena nikarudi, nikasema amepona. Kesho nikarudi, wakavichomoa.
Kesho nikarudi anakula. Sasa nilifurahia Mungu, ninapoenda tena yeye ndo ananipokea getini, anasema karibu, mpaka nikasikia ndani yangu tena nguvu ya kumtumikia Mungu inazidi kuongezeka. Kuna vitu Mungu anavifanya kwenye maisha yako, kuna vitu Mungu yuko anavitenda upate nguvu tena ndani yako. Watakuja kushukuru hapa, watakuja kufanya nini? Haleluya. Imani. Wewe je, una imani? Nakuuliza, una imani? Nakuuliza, una imani? Sauli, utakapotoka hapa Roho wa Bwana atafanya nini? Hivi kabisa unaweza sema Roho Mtakatifu ameisha shuka juu yako, kumwalika mtu mmoja kanisani umeshaga shindo. Utasema una nguvu ya ushawishi ndani. Sikia, ukitaka kutesti kama kweli ule roho amesha shuka, umeshageuza kuwa mtu mwingine, wewe utakuwa na mamlaka. Toka hapa umtafute mtu mmoja, usimtafute tu unayemfahamu, nenda hata barabarani umwangalie mtu, mwambie Bwana Yesu asifiwe, sijui nilikuona wapi, lakini kama nimekosea ila ni wewe, nataka nikukaribishe kanisani, kuna jambo lako, ninaona wewe ni wa kipekee, lakini njoo twende tukafanye ibada pamoja siku fulani. Wewe hauna hata ushawishi. Kuna mtu ana ushawishi hapa? Ona, si unaona? Ni wachache. Ni wachache. Kuna mama mmoja nimpenda, yuko wapi? Yuko wapi? Yeye alikuwa anaenda tu barabara, alikuwa anaita tu wagonjwa walioshindikana. Akikuta anambia twende Hossana, na anawaleta. Miriam yuko wapi? Sijui kama leo amekuja. Hayupo. Leo hajaja. Yaani yeye akikutana na mtu barabarani, hata uwe nani, akisema nakupeleka, lazima utaenda tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye akikuta, yani utakwenda kwa sababu gani? Ndani yake sio yeye, bali ni Kristo aliyemo ndani yake. Akiamua jambo, Kristo anamwezesha. Na Sauli akaanza kutabiri, watu wanamtazama, wanasema ehe, Mtima naye ni miongoni mwao. Nziku naye ni miongoni mwao. Nziku ameanza tabiri lini jamani? Wakatunga mesali, wakasema Sauli naye ni miongoni mwa manabii. Si wakutungie mesali basi, na wewe aseme ni miongoni mwa matajiri wa Dar es Salaam, na wewe ni miongoni mwa matajiri wa Tanzania, na wewe ni miongoni mwa matajiri wa East Africa. Kitakachofanya hivyo ni kama utaamini kile Bwana anachokisema. Kuna mtu anaamini hapa? Sikia, mimi nasema hivi, baada ya ibada ya leo unageuzwa. Baada ya ibada ya leo unakuwa na sifa mpya. Usiwe kama mke wa Lutu. Sawa? Nani anasema kuanzia leo hatasema uongo tena? Inua mkono juu. Kama sitasema uongo tena. Wanagoma na mnasemaga uongo, mko hapa. Si muinue mikono juu, kwani inua mkono juu, sema sitasema uongo tena. Sitasema uongo tena. Nikisema uongo, meno ya ume. Uko tayari? Upo tayari? Sema natubu uongo leo. Jamani, mdomo ni kakitu kadogo. Aka kana kakitu kanaitwa ulimi. Lakini kanaweza kakaharibu kanisa, kanaweza kuharibu taifa, kanaweza kuharibu jamii. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nikwambie kitu kimoja. Unajua tukimleta kichaa mahali hapa, ameogeshwa vizuri, amevaa nguo vizuri, akafika hapa na asiongee. Kimya kabisa, asiongee, ibada imeisha, ameondoka. Hakuna atakayejua kama ni kichaa. Kuna wakati mdomo wako unafanya watu wajue udhaifu wako. Ukitaka watu wasiujue udhaifu wako, nyamaza kimya. Lakini ukiongea ongea, tutaufahamu udhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Mimi niwape tu shuhuda. Kuna kijana hapa hivi, Amani, simama. Simama tu hapo ulipo. Huyu kijana nilikutana naye nikiwa Zambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukawa tu tunapiga story kidogo. Njiani wapi, tukiwa wapi? Zambia. Lakini leo asubuhi amenipigia amesema, "Halo kaka, nataka uje wapi? Nataka nije kanisani." Sijamwambia hata kama ni mchungaji. Lakini alivyoingia hapa anaona ndo nakaa sasa hapa. Nikaona ni surprise. Mungu akubariki sana. Haleluya. Tulikutana wapi? Njiani Zambia. Je, wewe unaokutanaga nao? Ni mfano ulio hai. Huu ni mfano. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe unakopita vipi? Hivi angekutana na mimi niko nagonga bia kabisa nini nini. Sasa afike hapa sasa. Yesu Masia. Hey! Yesu Masia. Kumbe mbona wanahubiri sasa vipi? Mimi imekuwaje? Yaani unajua, hakikisha popote unapopita ujilinde. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niko nasema lazima ugeuzwe kuwa mtu mwingine. Niko nasema lazima ubadilishwe kuwa mtu. Mungu atakubariki. Mungu atakubariki. Kuna watu wanacheza na wewe. Waache wacheze na wewe. Saa ya kubarikiwa inakuja. Saa ya kukombolewa inakuja. Saa ya kuinuliwa inakuja. Saa ya utukufu wa Bwana inakuja. Ni wewe sasa kuamini haya. Unajua kuna wakati tunahubiriki vitu watu wanafikiri tunadanganya. Na nataka niseme hivi, hakikisha mtu mmoja awe na ushuhuda kwa ajili yako. Hakikisha mtu mmoja aje kwa Yesu kwa ajili. Sasa we kuliko walete watu ndo unawaharibu, na wale waliofika kanisani unahakikisha unawatoa kanisani. Hivyo ni kama kabisa wewe unakufuru Roho Mtakatifu. Hivi sikia nikwambie, kuna vitu unacheza navyo. Unaweza kuwa mnafiki kabisa, unafanya mambo yako hatuoni, lakini Roho Mtakatifu anakuona. Wewe hujawahi hata kumjenga mtu mmoja. Hivi uliza watu wanaendaga kualika watu kuja kanisani. Kumwalika, kumleta mtu kanisani ni gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni gharama. Sasa wewe mtu yupo kanisani kabisa, unakuja tu unaanza choko choko. Tumesema unaisema uongo, hautasema. Ukisema tena uongo, meno yaishe mdomoni. Na iwe hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Yaani ukipata adhabu ya kutokula nyama, huo unabrendiwa chakula, ndo utajua kwamba kusema uongo ni nini. Mungu, sikia hili neno likatimizwe kwa wasema uongo. Mungu wa maagano, hili neno likawe hivyo. Unajua watu wanaongea, watu wanaongea, watu wanaongea sana. Siongee basi kama ni mwongeaji, soma basi Biblia. Sikia, soma basi ukiongea. Yohana 3:3 anasema jinsi gani Yesu alipenda ulimwengu akamtuma mwanawe wa pekee ili kila atakayemwamini aokolewe bali asipotee. Jaza basi Biblia ndani kama unajua kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Jaza Biblia basi. Na ni vizuri ukijaza Biblia, tukiona unaongea sana Biblia, tutakupa hapa sasa uongee mbele ya watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie mwana wa Mungu, saa inakuja ambayo Mungu anakwenda kulipa kila mtu sawa sawa na kazi yake. Ufunuo 22. Alafu tuingie kwenye maombi. Ufunuo 22 anzia mstari wa 7.
Tutasoma Ufunuo 22 mstari wa 7 inasema, natazama naje.
Anzia mstari, soma tusikie.
Ufunuo 22 mstari wa 7.
Na tazama, naja upesi.
Ndio.
Heri yeye ayashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Ndio.
Mstari wa 8. Nami Yohana ndimi niliyesikia na kuyaona mambo hayo. Na hapo nilipoyasikia na kuyaona, nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
12.
Mstari
11 na 12.
wa 11 nasema, mwenye kudhulumu azidi kudhulumu, na mwenye uchafu azidi kuwa mchafu, na mwenye haki azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. Mstari wa 12, tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Anasema Amen.
Amen.
Umenisikia? Mwenye kudhulumu, mtakatifu, msema uongo, mzinzi, kibaka, mtakatifu. Sasa tazama, naja upesi kumlipa kila sawasawa na kazi. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo kinamaliza na kusema kama wewe ni mwongo sana, endelea basi tu, lakini unaenda lipwa. Lakini ukisema uongo kanisani, hatutakuacha tukikujua, tutakushughulikia kwanza. Kabla Bwana hajakulipa, sisi tutakulipa kwanza. Ukiwagombanisha watu kanisani, kabla Mungu hajakulipa, sisi tutahakikisha tukulipe kwanza. Unajua kuna vitu vingine tukivifumbia macho kanisani, kanisa la Bwana inazidi kuharibika. Eti sasa hivi tutafanya kazi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mdanganyifu uzidi kudanganya, na we mtakatifu anakuja upesi na ujira wake mkononi kumlipa kila. Bwana Yesu asifiwe sana. Malipo ya mwizi ni nini? Ni kuuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Malipo ya jambazi akikamatwa anafanya nini? Sasa wewe kama unataka udhalilike kwa ajili ya mdomo wako, endelea. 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 Lakini anakuja upesi. Napenda Hosana, maana wanalipokea neno la Mungu na neno la Mungu linaingia ndani. Tazama, Mungu anakuja upesi kulipa sawasawa na jinsi ulivyolipokea neno. Na ukilipokea neno anakulipa matokeo mazuri. Ukilipokea neno anakuja kukubariki. Na mimi nakuja kusema hivi, Bwana anakwenda kukubariki. Bwana anakwenda kukuinua. Mupe Bwana Yesu makofi mazuri. Simama tuombe, simama tuombe. Simama tuombe.